Kwa hiyo niwaombe sana wanayanga, tukazishambulie tiketi kwa wingi. Vituo tumeshavitangaza hapa makao makuu. Huyu anauza tiketi saa 12 asubuhi yuko hapa na anaondoka usiku mwingi hapa. Vituo tumeshavitangaza kila sehemu, tiketi zipo na tumepita kuhakiki kweli tiketi zinauzwa, kweli zipo. Lakini zuri zaidi, tiketi inapatikana hata kwenye simu yako hapo hapo ulipo. Kitu cha muhimu tu ni utembee na kadi yako ya N-card, au kama sasa hivi unataka kununua hapo, piga simu nyumbani waambiwe wakutumie namba yako ya N-card, kwa sababu hauwezi kununua tiketi kwenye simu kama hauna namba ya kadi yako. Kwa hiyo ni muhimu sana, ni muhimu sana wanayanga, tununue tiketi kwa wingi, tukaifanye Benjamin Mkapa ipendeze kwa rangi za kijani na manjano. Ni mechi yetu, ni jukumu letu na tuna kila sababu ya kuitekeleza. Ndugu yangu, mbona umenunua viti wewe, unapeleka viti? Sio kavunja viti bana ndugu yangu. Tutakufungia. Usivunje viti hivyo. Tapiga bani mwandishi uji tena hapo. Kila kiti kina bei hapo. Kwa hiyo wanayanga tujitokeze kwa wingi kununua tiketi. Sasa kuna kijitabia hivi nimekiona na nikasema mahususi nitaki address leo kwenye mkutano huu. Kuna kitabia hivi nimekiona kwenye magroup ya wanayanga, kwenye mijadala mbalimbali ambayo wanayanga tunashiriki. Yaani tunazungumza kana kwamba hii mechi ni mechi rahisi kweli kweli. Tunazungumza kana kwamba huyu Mwarabu ni timu nyepesi kweli kweli, kwamba hii mechi imeshakwisha. Tunakosea sana. Hii mechi bado ni ngumu na inatuhitaji maandalizi mazito sisi kama wanayanga kuiendea hii mechi. Mimi nakumbuka fainali tunacheza ya kombe la shirikisho, Benjamin Mkapa na ndugu zake huyu huyu Mwalgeria huyu Usma. Tulikuwa na confidence kubwa kweli kweli kwamba sisi tunamshona yule nyumbani alafu tunaenda kupata sare kwake. Ile confidence ile tulioingia nao Benjamin Mkapa, wale Waarabu waliitumia vizuri kutuathiri na wakatuadhibu siku ile. Kwa tafadhali sana tusizungumze hii mechi kama ni mechi tu nyepesi nyepesi. Imeshikilia hatima yetu na wao. Tena wao wana faida wenzetu, matokeo mawili ni faida kwao, aidha sare au washinde. Sisi Yanga tunatakiwa tupate matokeo haya ya aina moja tu, tushinde ile mechi. Kwa tusizungumze hii mechi kama ni mechi ya kawaida. Sio mechi ya kawaida ndugu zangu, ni mechi ngumu kweli kweli. Na hawa watu mnavyoona mara wameingia hapa, mara wameshukia siu Zanzibar, wamekuja wanne hapa, yote hiyo ni mipango ya wao pia kuja kufanya vizuri kwenye hii mechi. Haitokei bahati mbaya. Sio bahati mbaya una mchezaji katangulia na walinzi watatu, mara mwingine sio kashukia Zanzibar, sio bahati mbaya. Hawa watu wana experience na wanajua Benjamin Mkapa ni pagumu Yanga anapotaka jambo lake. Kwa na wao wanajiandaa. Tukichukulia poa hata kwa dakika moja tu tutaijutia. Bado ni mechi ngumu. Kwenye matawi yetu inabidi tufanye maandalizi mazito. Hii mechi ni ya moto. Inatuhitaji Yanga tusimame kweli kweli kumshona yule Mwarabu. Watu wanakumbushia hapa tulimpiga goli 4 Belouizdad hapa, na wachambuzi wanatujaza kwamba Yanga shamaliza shughuli. Shughuli bado. Yule Belouizdad kapigwa 4, kazi haikuwa rahisi. Kazi ilikuwa nzito kwenye maandalizi, anachukua chuma 4 yule Mwarabu pale. Tunakwenda sisi robo finali mwaka jana. Tusipeleke tu mambo kirahisi rahisi tukafikiri kwamba hii mechi imeshakwisha. Mechi bado. Na MC Alger ni timu ngumu. Hauwezi kuifunga MC Alger na kuitoa kwenye mashindano kwa wewe mwana Yanga kuchat kwenye grupu la WhatsApp kutuma message kwamba hiyo imeisha hiyo. Kila mtu anatakiwa afanye jukumu lake. Na sisi kama wanachama jukumu letu namba 1 ni kuhakikisha tunakwenda kuujaza uwanja, lakini la pili tunashiriki kwenye dua ya kuiombea timu yetu ifanye vizuri.
Hivi ni vitu viwili muhimu kweli kweli ambavyo wewe mwanachama mwenzangu wa klabu ya Yanga inabidi uvielewe. Cha kwanza ni kuhakikisha jukumu la kujaza uwanja sio la mtu mwingine, ni jukumu lako wewe na linaanza na wewe mwana Yanga kuja kujaza uwanja. Hii klabu ina mashabiki zaidi ya milioni 40 hapa Tanzania peke yake. Zaidi ya milioni 40 hapa peke yake Tanzania hapa. Hatujaenda Kenya, hatujaenda Kongo, Tanzania peke yake. Itakuwa ni aibu kubwa tukakosa wanajeshi 60,000 tu katika sisi milioni 40 wa kuja kuujaza ule uwanja wa kuipeleka timu yetu robo finali. Hilo ni jukumu letu 100%. Wala hilo jukumu huwezi kulifanya ukiwa kwenye grupu la WhatsApp tu. Ni jukumu letu kwenda kwenye vituo ukata tiketi, na jukumu la pili ni kushiriki kwenye dua ya kuiombea timu yako. Mimi niko magrupu mengi ya Yanga, naona magrupu mengine yameanzisha michango, yanakwenda kufanya charity kwenye watoto yatima, kwenda kutoa misaada. Magrupu mengine naona yanajiandaa kufanya kwenda kula sio na watoto yatima mahala. Hizi ndio dua tunazozihitaji. Ukishakata tiketi yako, hakikisha pia umeshiriki kwenye dua ya kuiombea timu yako. Hizi ni dakika 90 ambazo ni either tupo robo finali au hatupo. Hatuna nafasi nyingine ya tatu. Hii ya pili tuliyopata tuitumie vizuri. Kwa ni waombe sana wanayanga, tusiingie kwenye mitego ya watu wasioitakia mema klabu yetu kwa kutuaminisha kwamba hii mechi imekwisha. Hao hao ndio watakuwa wa kwanza Jumapili kutucheka. Hao hao ambao leo hii wanakaa wanatuaminisha kwamba hii mechi imekwisha, sisi tusijiandae. Tujiandaeni wanayanga, tena tujiandaeni kiroho mbaya kweli kweli. Kila mwana Yanga anayesikia ajue ana jukumu la kufanya maandalizi kwenye hii mechi. Na kauli yangu mimi ni ile ile na nitairudia tena leo hapa. Ambacho wewe mwana Yanga huwa unaamini ukikifanya timu yako inashinda, wallahi kakifanye kwa moyo mmoja. Kakifanye. Bwana Mboto, ambacho unakijua wewe ukikifanya Yanga huwa inashinda, kakifanye mzee wangu. Tunahitaji kweli matokeo mazuri Jumamosi. Sio mechi nyepesi hii kama ambavyo watu wanatuaminisha kwamba Yanga washampiga Mwarabu goli 4 hapo. Hapana ndugu zangu. Hawasemi kama tushai kufungwa pia 2-1 hapa na Mwarabu kwa Mkapa. Wanaanzia mechi hii tu. Hizi mechi zenye tension kubwa, ukislip kidogo tu umekwisha. Sisi ndio wa kuwapa morali wachezaji wetu kwamba twendeni mkapambane. Hii mechi ni ya kwetu. Jana nilichoambia pale sio utani. Tukizembea zembea hapa kuna wafungwa watavamia mechi yetu. Maana hawana mchongo mjini hapa. Sisi wanayanga tuwe mstari wa mbele kwenye jambo letu. Hakuna mtu mwingine yoyote wa kutupambania kama sisi sio wenyewe. Haya mawili haya wanayanga, naomba tuyakumbuke na naomba tuyazingatie. La kwanza, kata tiketi. Na hii inaanza na wewe, sio jukumu la mtu mwingine. Kata tiketi yako siku ya leo. Itapendeza sana tukifika siku ya Ijumaa uwanja huo umeshajaa. Ikifika Ijumaa, Jumamosi tuamke na akili moja tu ya kwenda kumchinja Mwarabu Benjamin Mkapa. Hili zoezi la tiketi tulifanye leo Jumatano, kesho Alhamis na Ijumaa insha Allah. Tiketi tu tumeshazimaliza. Hiyo ni kazi ya kwanza, jukumu la kwanza la mwana Yanga that anayetaka timu yake iende robo finali. Jukumu la pili nimekuambia ni kwenye dua. Unachojua unaweza kusoma, unaamka usiku, soma, amka, mshirikishe Mungu wako. Yanga inatuhitaji twende robo finali. Haya mawili nimeona ni muhimu pia niyadokeze ili kila mwana Yanga apate uelewa kwanza tunakwenda kwenye mechi ya namna gani. Jambo lingine, tunaenda kwenye hamasa sasa. Tunakwenda kwenye hamasa na siku ya leo ambayo ndio tunakwenda kuzindua hamasa yetu ya mtaani. Kuanzia Jumatatu na Jumanne siku ya jana, mkurugenzi wetu wa mashabiki na wanachama kaka yangu Ibrahim Samuel akishirikiana na watendaji kina Kindoki na wengine kwenye idara ya habari, Priva Alwatan na wengine, walianzisha hamasa ya kutembelea matawini. Tembelea matawi mengi, na tulifanya pia kikao hapa cha viongozi wa matawi, na alhamdulillah mambo yote yamekwenda vizuri. Mwenyezi Mungu atujalie kadri tunavyozidi kwenda mbele, yale ambayo tulikubaliana yaendelee kunyoka kama yamenyoka sasa hivi. Tunakwenda leo kuzindua hamasa sasa ya mtaani. Na hamasa ya leo tunakwenda kuizindua kwenye viwanja vya Zakiem Mbagala. Pale leo kwanza nilisahau kuwatambulisha viongozi ambao nimeambatana nao hapa. Hapa nina mkurugenzi wa fedha ambaye ni mtaalamu pia wa mahesabu. Nimeambatana pia na mhasibu wa chuo chako ni mwalimu wa hesabu. Hawa jukumu lao ni kuwafundisha nyie namna gani calculator ina msaada kwenye maisha yako. Wanasema Waswahili, anayeshindwa kupanga mambo yake anapanga kushindwa. Kishindwa kupanga maana yake unapanga kushindwa. Sasa hii sio ya kila mtu, ndugu zangu waandishi wa habari. Sio usikia mtu huko anabana pua calculator. Kutumia hii inahitaji pia shule. Hii hapa uwe mtaalamu pia wa hesabu uweze kuitumia. Kwa wakati Yanga tunapiga hesabu zetu hapa, wavimba macho wakaona kama tunatania hivi. Sasa hivi watuongoza hapa wahasibu wetu kutuambia bado ngapi tumalize hesabu zetu. Upande wangu kulia hapa naye mwalimu wa nidhamu. Safi sana. Atakayevunja kiti na ile adhabu ile basi tu. Ile adhabu ilibidi kidogo wa expand hivi. Kidogo wa expand hivi. Fungiwa mechi, pigwa faini na mbili mbili kila mtu aliyekuwemo siku ile. Yaani walitakiwa waite kila mtu, shika hapo tata. Tata. Kwani uweze kuharibu uwanja? Kwani uharibu uwanja ambao serikali imewekeza fedha zake nyingi? Ili adhabu wange expand kidogo. Wana Yanga, ndio maana mwanzoni nilikuwa narudia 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 kwamba hii ni jambo letu. Na hakika ni jambo letu kwa sababu sisi ni wastaarabu na ni waungwana. Kama tulivyoanza safari ya michuano hii ya kimataifa Champions League, tukaimalize pia hatua makundi kwa amani na kistaarabu. Ugomvi wetu sisi na Muarabu unahusisha dakika 90 tu pale kwenye pitch, na wanaokwenda kugombana nao ni wachezaji wetu 11 wanaoanza na wakwao 11. Sisi wengine tunabakia kuwa mashabiki wa kuwasupport wale ambao wanapigana pale kwenye pitch. Kwa ni waombe sana wanayanga, tabia mbaya haigwi, tabia mbaya inakemewa. Tabia mbaya haigwi, tabia mbaya inakemewa. Tusiige tabia mbaya, na sio tamaduni yetu, sio desturi yetu wanayanga. Mpaka timu hii imeitwa timu ya wananchi, maana yake ni timu ya watu wote, ni timu kama familia. Tafadhali tuje kufata burudani Benjamin Mkapa. Beba bendera yako, beba vuvuzela yako, njoo Benjamin Mkapa ucheze ngoma, ufurahi, mechi iishe, inshallah tumeshinda, rudi nyumbani kwa amani. Na Jumamosi sasa, Jumamosi kila mwana Yanga utakakae naye jirani, muangalie mara mbili, muulize tu, gusa achia, asipomalizia niambie. Yaani ukishakaa pap kwenye kiti chako, mgeukie jirani yako, mwambie gusa achia. Asiposema twende kwao, niite. Tatizo hilo.